Saa hizi mwananchi akiweza umia, utatake action gani?
Mimi naangalia tu.
Huwezi tetea.
Hapana.
Sasa wewe utasikia aje Mkenya akilala njaa na wewe umeshibishwa na Kasongo?
Poa.
Hata huogopi hizi dua mbaya Wakenya wanakuombea?
Hiyo ni takataka.
Hata upinzani ni kazi, endelea na hiyo.
Tunaendelea nayo na ukumbuke tuko very tough kushinda hata Rao.
Hiyo ni juu yenu.
Ni juu yetu, lakini lazima mtafanya venye tunataka.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Iko sawa kabisa. In fact tunataka hizo manifesto zako uziunganishe na Raila alafu mtekeleze zote.
Ulisikia wapi?
Sisi tutakufagia kabisa.
Fagia yote baba.
Na utaenda my friend.
Waende wote.
Baba, kati yetu sisi mafans wako na William Ruto, nani wa maana saa hizi?
Huyu Ruto huyu
Najisikia vile unaongea wewe.
nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana.
Sasa huyu anasema nini?
Yeye ananijua mimi.
Sasa juu ushajiunga na yeye, saa hizi mwananchi akiweza umia, utatake action gani?
Mimi naangalia tu.
Huwezi tetea.
Hapana.
Sasa wewe utasikia aje Mkenya akilala njaa na wewe umeshibishwa na Kasongo?
Poa.
Hata huogopi hizi dua mbaya Wakenya wanakuombea?
Hiyo ni takataka.
Wacha kwanza niongee na Mfalme Belshazzar. King Belshazzar.
Eh?
Nimeona mnashare serikali na Rao.
Yaani unasema nini?
Yaani nasema wewe umeamua kuungana na Raila.
Kabisa.
Bwana Rais, labda umesahau. Kumbuka uliahidi hautamleta Raila kwa serikali yako.
Sio mimi.
Bwana ni wewe.
I will not agree.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi.
Wacha tumuonyeshe.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea.
Unamaanisha nini?
BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni.
Excuse me?
Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, nawaambia hii serikali ni ya mahasla.
Hiyo ni uongo.
Hakuna nusu mkate.
Hiyo ni uongo.
Hakuna handshake.
Uongo hiyo.
Hakuna hiyo borojo.
Uongo hiyo.
Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8.
Nakulwa na stress na kitu hainihusu.
Wale wakupata MCA walipata, wale wakupata bunge, wale wakupata sijui governor, wale wakupata rais, imeisha.
The fuck?
Ama kuna kiti mlibakisha? Si viti mlimaliza, mligawa ikaisha.
Kama wewe sio kichawa ni mwenda wazimu.
Sasa ile kazi imebakia ni kazi ya hawa wananchi. Jenge barabara, jenge soko, pange mambo ya matibabu, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Hiyo ndio kazi imebaki. Ama namna gani jameni?
Keep off and shout your mouth forever.
Bwana Kasongo, si huyu ni wewe?
Hapana.
Yaani sasa after Raila kukujoin mna plan aje? Juu si poa kabisa nyinyi wawili kukua pamoja.
Mtukosoe, muongee ile ingine, hiyo ni juu yenu.
Okay, wacha sasa tukae chini tukupangie.
Sasa mtawezana na hii ya hasla kweli?
Yaani umeshasahau 25th June last year venye tulifanya hapo parliament.
Mukalete fujo hapo na maandamano kidogo.
Hayo maandamano ndio unaita kidogo? Tutakujia na bonge la maandamano sasa.
Mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano? Ati mupate chochote kutoka kwangu?
Tutakuwa tumekaa mkukutoa.
Hiyo msahau kabisa na msahau. Hiyo haiwezekani.
Uko sure kabisa tukikuja state hautatoka?
That will not happen.
Tumesema it cannot happen.
Kwanza nyinyi mnatuharibia wakati.
Rais, unajua majenzi ni nini kweli?
Sijui.
Na ujue sisi hautatuitia handshake tukuje.
Usituambie ya kwamba ati hamutaki handshake.
Yes, it's a fact, sisi hatutaki.
We can see you, si tunawajua.
Eti unatujua alafu uongee hivyo. We labda umetusahau.
Na mutafute mtu mwingine ya kutisha. Na mutafute mtu mwingine ya kutisha.
Takutandika.
Pangeni kazi ingine.
Kazi tunayo already. Sisi kuanzia saa hizi tunakuwa wapinzani wako wakuu.
Hata upinzani ni kazi, endelea na hiyo.
Tunaendelea nayo na ukumbuke tuko very tough kushinda hata Rao.
Hiyo ni juu yenu.
Ni juu yetu, lakini lazima mtafanya venye tunataka.
Wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse.
Iko sawa kabisa. In fact tunataka hizo manifesto zako uziunganishe na Raila alafu mtekeleze zote.
Ulisikia wapi?
Belishaza wewe.
Uende ufanye kazi yako ile umechaguliwa kufanya.
Umeamua ni cha hivyo, si ndio?
Sipangwingwi.
Baba, nataka hizo 6,000 zenye ulisema utakuwa unatupea every month. Next month tarehe 1 juu uko kwa government sasa.
It is impossible.
Shetani wewe. Nakuchukia wewe.
Basi sasa mvunje huo muungano wenu.
Haitafanyika.
Wow, very interesting.
Wacha sasa niwaambie.
Tuambie Deno.
Tunaenda kusafirisha Raila Odinga, William Ruto nyumbani.
God will bless you for me.
Yes, now you are talking bro.
I am telling you, take this to the bank.
Okay.
Watu ambao wamekuwa wakikula hii nchi wakitupuliza polepole ati tusisikie uchungu, huyo mzee wenyu.
Hiyo ni ukweli.
Na tumemuonea 18 raundi hii. Hii ukumbavu anatembeanga huku nje ati ana console. Bwana atajua ajui.
Ama tumpe heshima kidogo juu alipigania demokrasi.
Saa hii hakuna ati Raila alipigania demokrasi.
Kwa nini?
Tumeweka kando. Sasa ni Raila unyo kwa unyo.
Alafu wewe unaona ni nini kilisababisha waungane?
Ati imagine. Sababu Rais William Ruto alitumia more than 13 billion
Oh yes.
Continue.
Kule EU. Sasa amerudisha mkono. Well done Raila Odinga.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifake.
Now we want to tell you, shikilia yeye mzuri, sababu sisi tutakufagia kabisa.
Fagia yote baba.
Na utaenda my friend.
Waende wote.
This time round, Raila atajua kweli Wakenya tumeamua.
Bana, tumeamua. Hawa watu wametuchosha sana.
Wale watu wametukula ya kutosha. Pesa ya NHIF hakuna. 1.3 trillion imeenda ikameza maji. Na expert wake ndio wako treasury. Walienda na 1.3. Sasa anakuja kutuambia nini?
Sasa kama kuna kazi tuko nayo ni kuongelesha wananchi.
Mimi nataka kuambia wananchi sasa. Tuanze sasa harakati ya kutoa wakora kwa hii nchi.
Alafu by the way, ni nani anaweza simama against Ruto?
Hata Mende inaweza kuwa rais.
What is the meaning of this?
Sio lazima hao watu wakuwe rais hapa. Nyinyi mnateseka, hamuna makazi sababu ya watu wawili, ya Raila Odinga na William Samoei Ruto. Na wakati imefika wananchi tuungane mkono pamoja ili tupeleka hao watu.
I would like to be a terrorist.
Ili mpate amani na mpate kazi. Mtaendelea kukaa kwa mawe, Raila akipewa mabilioni akibeba akipelekea huko kwake.
Hapana papa.
Bwana, hatutakubali. Kwa kila serikali lazima Raila akuja handshake. Mapresident wote Raila amekuwa kwa serikali.
Oh, mapambano, mapambano.
Alafu anakuja kutudanganya ako nje. Saa hii ndio tumemwonea iti. Wala huyu mjamaa huyu msee. Hey, je, mnasemaga jiji. Huyu tunaenda kumshughulikia.
Manze inafaa hivyo juu ametubeba wana sana.
Msijali. Unajua uzuri sisi saa hii tumejua hii maneno. Ngoja uone 2026 tutakuwa hapo juu ya gari. Huyu mzee tutafagia yeye hata atatamani kutoka nje.
We, hapana jaribu.
We nyamaza, hujatanjwa.
Nataka kuambia jamii yangu ya Western, tafadhali, nitaendelea kusukuma hii kitu. Watoto wetu Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, kaunti 5.
God will see us. There is God.
Waomba tafadhali, tumekuwa masikini ya kutosha sababu ya huyu mzee.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo imetosha. Mahali ametufikisha kama Waluhya imetosha. Sasa saa hii tunaamua kama jamii.
Sasa nani kiongozi mzuri mwenye anaweza lead Waluhya?
Kiongozi ambaye anaenda kuendesha Waluhya ni George Natembeya. Na hakuna mtu atatupinga raundi.
George Natembeya unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Kenya nzima unapendwa.